Gani inaonyesha kwamba ligi yetu na uongozi wetu unazidi kuboreka siku hadi siku. Zamani mikutano kama hii ni ugomvi, ni vita mpaka usiku wa manane, lakini tumetumia takriban masaa 4, mkutano umekwisha na umekwenda vizuri kabisa. Na ndani tumefanya chaguzi ambazo zimekwenda vizuri kabisa. Kwa hiyo nichukue fursa hii pia kuwapongeza wale wajumbe ambao wamechaguliwa kuiwakilisha vilabu.
Unadhani nini kilikuwa kinakwamisha zamani mikutano kama hii? Unakuta inakuwa na vurugu, lakini pia ilikuwa inachukua muda mrefu kawaida, hata ikiwa ukilinganisha hata mikutano ya vilabu ya Simba na Yanga, vilabu vyote ilikuwa ikifanyika lazima ichukue muda mrefu na migogoro inaibuka zaidi, lakini siku hizi imekuwa tofauti. Unadhani nini kimebadilika zaidi?
Ni weledi na tuseme kwamba viongozi wanaoandaa mikutano wenyewe wakati mwingine huwa wanatengeneza mazingira ya vurugu. Kwa hivyo kiongozi bora ni yule ambaye hahofii kuja kwenye mkutano na kutengeneza mkutano, kwa sababu mkutano ndio unajenga taasisi. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba TFF imefanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba wao kama wao kwanza wameonyesha njia. Nadhani sasa mnaona hata vilabu vinafanya mikutano yao mikuu katika hali ya amani na inakwisha katika hali nzuri, mikutano ambayo ina standard kubwa. Kama huu mkutano wa leo wa bodi ya ligi, mmeona mkutano una standard kubwa kabisa. Kwa hivyo niseme weledi wa viongozi ni chachu kubwa katika kuhakikisha kwamba mikutano hii inafanikiwa.
Unafanyika mara moja kwa msimu na tayari tumeshafanya hapa na uchaguzi wa viongozi umeshafanyika. Taswira na tathmini yako kuelekea sasa kwenye soka letu unaionaje?
Umemsikia rais amesema ligi yetu sasa ni namba 6 na ilikuwa namba 5. Kwa hiyo kinachohitajika kwa sasa ni kuhakikisha kwamba ligi yetu inaendelea kuwa bora. Ligi yetu inaendelea kuwa kushika rank ya juu kabisa kwenda namba 3 au namba 4 au itakavyokuwa vyovyote, lakini tuondoke hapa tulipo kwenye namba 6 ili tuende bora, kwa sababu lazima tuwe na malengo ya kwenda mbali zaidi, hatuwezi kubaki pale pale. Kwa hivyo naona hii kwamba tumetengeneza roadmap au milestone ya kuhakikisha kwamba wapi tunataka kufika. Kwa hivyo kwangu mimi hii ni jambo bora ambalo linatufikisha na kutuelekeza kule ambapo tunahitaji kwenda.
Shukran sana.